Ipo haja ya serikali kufanya mabadiliko kupitia bunge la kitaifa kuongeza afueni ya kulipa ushuru iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta mapema mwaka huu kuendelea kwa miaka 2 ili kuwapa muda walioathirika na janga la korona kuweza kurudi hali zao za kawaida. Akiongea na waandishi wa habari katika mkahawa mmoja kaunti ya Mombasa, mwenyekiti wa chama cha wahasibu nchini ICPAK kanda ya Pwani, Florence Biria, ameeleza kuwa muda uliotolewa wa kukamilika kwa afueni hiyo inayotarajiwa kuisha mwisho wa mwaka huu ni kidogo, hivyo basi iongezwe hadi mwaka 2022.
Sisi kama shirika la ICPAK tungeomba sana shirika la utoza ushuru yani KRA liweze kuangalia mfumo ambao utakuwa ni rahisi kwa mwananchi ambaye analipa ushuru na vile vile ambao utaangalia maslahi yake, kwa sababu pia mwananchi kuna mambo tofauti tofauti ambayo yamemzonga, na kwa hivyo basi ingekuwa ni muhimu iwe ni rahisi kwa mwananchi kuweza kupeana ushuru huu, na vile vile iwe ni mfumo ambao anaufahamu na uko na muda wa kuweza kutendeka, badala ya kila wakati mfumo unabadilika. Kwa hivyo basi inaleta utata hata katika kwa akili ya mwananchi wa kawaida wanapojaribu kujipanga ni jinsi vipi ataweza kutii na kufuata utaratibu ambao unafuatwa katika mfumo ambao umewekwa na KRA. Kwa hivyo tunaomba hii mfumo usiwe unabadilika kila wakati, bali uwe na muda ambao unaweza kutekelezwa na mwananchi akiwa ameuelewa vyema.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama hicho cha ICPAK kote nchini Rose Mwaura ameeleza kuwa iwapo hatua hiyo itatiliwa maanani, mamlaka ya kodi na ushuru KRA italazimika kuongeza muda wa kumaliza kukusanya kodi ili kuweza kukusanya kima cha fedha wanazozitarajia ndani ya mwaka huu japo kwa kuchelewa.
We see that tax revenues continue to contribute significantly to the government budget. So for example, up to 55% of the government expenditures are funded from tax. I think in addition to that, we're aware as an institute of the fact that under the current law, the Commissioner General at KRA can review specific excise duties so that these can be adjusted in line with the cost of living or the average rate of inflation. And we saw recently the Commissioner General had gazetted that he was going to increase certain excise duties. I think a lot of those are on alcohol, beer, but there's also things like water and other basic necessities. And we're saying that I think there's a very strong need for the Commissioner General to reconsider that a lot of businesses are still reeling from the effects of COVID-19, and then to cushion them so that they're cushioned during this recovery period. And part of this would be to reconsider that Gazette notice and to retain the excise duty, the excise regime where it was before, so that to encourage these businesses to recover. Because remember, well, we might, you know, sometimes we call some of these businesses the sin tax, but they also employ a lot of Kenyans who are employed and so forth. So it's important that whatever tax regime measures that we have actually help businesses to thrive and to recover, as opposed to killing already struggling businesses.
Hata hivyo, ICPAK imeitaka serikali kutumia mikopo wanayopata kutoka nje na kwa mashirika kwa uadilifu ili kuweza kukidhi mahitaji ya wananchi na kupunguza visa vya ufisadi. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.